Morning Trumpet inaendelea. Mimi ni Faraja Sendegea. Taasisi ya vijana ya Umoja wa Mataifa UNA kwa ufupi, wamekuwa na utaratibu wa kuwa na mikutano vivuli au mkutano kivuli wa Umoja wa Mataifa, mkutano ambao una sura kabisa ya ule mkutano wa Umoja wa Mataifa. Huu sasa ni mkutano ambao utafanyika hapa nchini. Mkutano huu utafanyika Morogoro tarehe 29 mwezi wa 4 hadi tarehe 3 mwezi wa 5. Vijana hawa wanakutana kutoka nchi takriban 40 hivi na wanatarajiwa kuwa na vijana 200 katika mkutano huo kuzijadili ajenda za maendeleo endelevu. Sasa hapa studio tunao vijana ambao ni wawakilishi wa taasisi hii ya vijana ya Umoja wa Mataifa UNA kwa ufupi. Hapa studio tuna Ali Mwanzola. Karibu sana Ali kwa mara nyingine na kukumbuka.
Asante sana, asante sana. Yes, asante sana.
Yeye ni mkuu wa kitengo cha fedha.
Yes, asante sana.
Karibu sana. Sijui kama umekuja na fedha.
Ah, inazungumzika.
Lakini tunaye Philemon Mweleka.
Yes.
Nilichelewa kujua nafasi yako hasa kwenye UNA ni ipi?
Yes, mimi ni mtu wa logistics. Logistics officer.
Mzee wa mikakati, mipango.
Exactly. Yeah.
Karibuni sana. Huu ni
Asante sana.
Asante sana.
mkutano wangapi utakaofanyika Morogoro?
Huu utakuwa ni mkutano wa mara 22 tangu tumeanza.
22 tangu mikutano hii imeanza.
Yes.
Na wewe binafsi umeshiriki mikutano mingapi?
Mimi utakuwa ni mkutano wangu wa tatu kushiriki tangu.
Mkutano wa tatu, na Philemon ananiambia mkutano wake wa pili.
Exactly.
Kwa wote mna uzoefu wa mikutano hii.
Yeah.
Exactly.
Mkutano wa kwanza ulishiriki wapi?
Tulishiriki Arusha.
Arusha.
Yes.
Mikutano hii inafanyika Tanzania tu, sio?
Kwa sababu lengo ni tunasema ni Tanzania International Model UN. So katika kila nchi na sehemu mbalimbali duniani huwa wanafanya. So na sisi Tanzania kama mkutano mara 22 na mkutano mkubwa miongoni mwa mikutano mikubwa Afrika, bali pia Tanzania ni mara yetu 22 kufanya na tunafanya katika sehemu mbalimbali Tanzania. Mwaka juzi ulikuwa Arusha, mwaka jana Dodoma, na safari hii tukasema kwa nini tusiende Morogoro ambapo kuangalia vijana na watu mbalimbali wa maeneo mbalimbali ya Morogoro ambapo they really wanahitaji kweli uhitaji wa mambo kama haya. So
Huu ni mkutano gani? Tunauita mkutano kivuli wa Umoja wa Mataifa, si ndio?
Yeah. Yeah.
Hebu tueleze.
Mkutano kivuli wa Umoja wa Mataifa inamaanisha kwamba vijana tunakwenda kukaa kama vile ambavyo Umoja wa Mataifa wanakaa, lakini sisi kama vijana pia tunakuwa na jukwaa letu kama vijana kwa ajili ya kujadili development issues au agendas.
Hebu tueleze kwanza ule mkutano wa Umoja wa Mataifa unakuwa na sura gani ambayo sasa tunaiona kwenye kivuli chake kwa vijana?
Okay, kama tunavyofahamu ule mkutano wa Umoja wa Mataifa unakuwa unahusisha nchi kadha wa kadha, nyingi kadha wa kadha, ambapo watu au nchi kadha wa kadha wanakuwa pamoja kwa ajili ya kuzungumza development issues. Na kama tunavyofahamu sasa hivi dunia ipo kwenye Sustainable Development Goals, kwa wana discuss agenda zile malengo endelevu 17 ya dunia. Kwa na sisi kama vijana tunakaa na kujadili hayo mambo na kufikia na resolution moja ambayo tutakwenda kuiwasilisha kwenye General Assembly ya Umoja wa Mataifa.
Sio kama nimekuelewa. Hebu labda ongezea.
tunasema kwamba ni mkutano wa Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa ni taasisi kubwa duniani, ina wanachama, nchi wanachama nyingi sana. Kwa hiyo kila mwaka huwa wanakutana kwa pamoja na kuangalia mambo gani yanaikumba dunia. Kuna mambo ya mazingira, mambo ya afya, mambo ya ajira na mambo ya elimu, mambo mengi sana. So kama zile nchi wanachama huwa wanakutana kwa pamoja na kuweza kuangalia namna gani tutaweza kutatua matatizo yanayowakumba. Kwa hiyo mkutano unafanyikaga Umoja wa Mataifa makao makuu yake ambayo ni New York. So sisi huwa tunafanya exactly. So katika mkutano wetu huu kuna nchi mbalimbali wanachama wa Umoja wa Mataifa. Kuna Marekani, kuna Kenya, kuna Uganda, kuna India, kuna China. So the same tunachofanya ni huku kwamba vijana tunawawezesha kuweza kufahamu mambo hayo kwa maana gani. Kusema kweli mimi uraia wangu ni Mtanzania, lakini kwenye Umoja wa Mataifa mkutano wetu huo unakuta unapewa uraia mfano wa Uingereza. Kwa hiyo pale utasimama kama Mwingereza na kutoa perspective yako kama Mwingereza, namna gani mna deal mambo ya elimu, mambo gani mna deal mambo ya afya. Kwa hiyo na mtu mwingine mfano kutoka Zimbabwe naye anakuja with the same perspective. Kwa pamoja unakuta tunachanganya yale mawazo na kutoka na kitu kimoja ambacho kinaweza kutatua yale matatizo.
Hebu nieleze zaidi ile modo ya mkutano kivuli, kwamba wewe ni Mtanzania lakini ukifika pale maana ndio kivuli chenyewe.
Yes.
Mnasema mock ni kama mnauigiza ule mkutano wa Umoja wa Mataifa, mkutano wenyewe halisi, kwa mnafanya igizo lake pale, si ndio?
Yes. Exactly. Exactly. Siwezi kusema kama ni igizo exactly.
Si ndio maana tumeita kivuli.
Yes, kivuli kwa sababu sio wenyewe, lakini tunajaribu kuempower vijana waweze pia kujenga katika
Aha. Hata kama ni igizo, matokeo yake sio igizo, matokeo yake ni halisi.
sio igizo
Exactly.
Kwa sababu ukweli kwamba wewe sio Mwingereza, lakini ukifika katika mkutano ule unaweza ukapewa wasifu wa raia wa Uingereza.
halisi kabisa. Ndio. Utasimama kama Mwingereza. Wa Uingereza, exactly.
Uingereza.
Kwa hiyo utaiwakilisha Uingereza.
Ndio.
Exactly.
Hilo ni igizo, lakini matokeo yake yanaweza kuwa halisi.
Sio wenyewe.
Hebu nieleze zaidi kuhusiana na hiyo modo.
Halisi.
Okay, kwa unakuta sasa na the formation inakuwa kama ni Ushafahamu kuona bunge jinsi linavyokuwa. Kunakuwa kuna rais pale ambaye anaongoza, lakini pia kunakuwa kuna wabunge kwa upande huku wa nini wa huu mkutano. Kwa hiyo
Kule hamna spika, ni rais.
yes, kule ni rais. Umeona kama tunafuata exactly the format ya Umoja wa Mataifa kule.
Modo ya Umoja wa Mataifa.
Kwa hiyo mimi nitasimama katika upande wangu na kuweza kusimama. Nakumbuka mwaka jana katika mkutano mwaka jana kulikuwa kuna challenge kubwa ya Syria na Marekani. Kidogo nafahamu kidogo walikuwa na vuguvugu la silaha za kemikali kuua raia. Kwa hiyo hata kule tuweza kukumbana na hicho kitu kwamba Wamarekani walidai kwamba Syria wanaua raia wake na kidogo ilileta hit. So it's more real na kuweza kuwajenga vijana katika upeo mkubwa wa uongozi na kufikiria. Yes.
Safari hii utaratibu utakuwaje?
Okay, utaratibu tumeshatoa ile call for applications na vijana zaidi ya 700 wamesha apply. Kwa sasa hivi tupo kwenye hatua ya kuselect wale best ambao tunaweza tukwenda nao kwa ajili ya huu mkutano. Na tunatarajia kuwa na vijana takriban 200 ambao wataqualify kwa ajili ya kushiriki ule mkutano. Na kwenye mkutano huu sasa hivi tunakuwa na, kama nilivyosema, zile Sustainable Development Goals. Tumechagua ajenda kuu nne ambazo tunakwenda kuzidiscuss, ambapo ajenda namba 1 ni ile Sustainable Development Goals number 3 ambayo inaitwa Good Health and Well-being, masuala ya afya. Na pia tunakuwa na ile SDG number 8 ambayo ni decent work and masuala yale ya kufanya kazi kwa vijana.
Kazi za staha.
Exactly. Decent work and economic growth. Pia tunakwenda kudiscuss Sustainable Development Goals number 13 ambayo ni climate action. Na last ni ile Sustainable Development Goals number 16 ambayo ni peace, justice and strong institution, mambo yale ya ulinzi, mambo yale ya mahakama, mambo ya sheria, vitu kama hivyo.
Amani
Yeah. Kwa tunakwenda kuvidiscuss
Na taasisi zilizo imara.
hizo imara.
exactly.
Aha.
Yes.
Ambapo tunakuwa na thematic areas ambazo zinakuwa zina cut across hizo SDGs, ambapo tunasema labda thematic area namba 1 tunasema kwamba ile youth role in advocating sexual reproductive health and rights, ndio yale mambo ya health, mambo ya health yale. Lakini pia tunakuwa na thematic area namba 2 ambayo tunasema kwamba namna gani ile tunasema kwamba role of youth kwenye kudeliver ile Paris Agreement, masuala ya climate action, namna gani kama dunia au kama jamii tunakwenda kutunza mazingira. Na pia tunakuwa na thematic area na nyingine ambayo inasema kwamba namna gani tunasema kwamba role of youth in conflict resolution and peace building. Tunafahamu kwamba vijana sisi ndio uwaga tunakuwa mstari wa mbele kwenye masuala ya maandamano, masuala ya kwenye sisi kwenye migogoro uwaga ndio tunakuwa tuko mbele kabisa. Lakini tutajifunza kwa nchi nyingine kama nchi kama ambavyo tumesema tunakuwa na delegates wengi wengi, namna gani vijana wanakuwa wanahusika kwenye masuala ya kusolve migogoro, sababu vijana sisi ni tuko wengi katika nchi nyingi. Kwa hiyo vijana wanapokuwa wanaathirika inakuwa ina affect nchi kwa kiasi kikubwa. Lakini pia tunasema kwamba tuna promote inclusive and sustainable economic growth and employment kwa decent work kwa vijana. Kwa hiyo tunakuwa tunazungumza namna gani vijana tunaweza tukafanya kazi kwa bidii ili kuweza kutatua zile changamoto ambazo zinatukumba kama vijana.
Yes.
Hilo la decent work, employment, economic growth nitalizungumza baadaye kidogo.
And economic growth, yeah. Okay.
Haina shida.
Sababu nataka niwa challenge vijana kidogo.
Challenge. Karibu.
Karibu.
Turudi kwenye namna ya vijana kuomba nafasi ya kushiriki kwenye vigezo gani vinazingatiwa ili kijana ashiriki?
Yes. Cha kwanza kigezo kikubwa ni uwe kijana.
Of course ni lazima uwe kijana.
Yes, uwe kijana. Kwa hiyo cha kwanza ni
Oh, so mimi simo tayari.
kidogo utakuwepo, lakini unaweza kukaribishwa pia kama mentor kwa ajili ya vijana.
Vishazeeka pia.
Kwa hiyo kigezo kikubwa ni kuwa ni kijana. Tukaachia form online ambapo vijana Tanzania nzima na nje ya Tanzania, Afrika na mabara ya Asia, Europe waliweza kuapply. Kwa hiyo baada ya hapo tuliweza kuchuja the best kwa sababu tuna target yetu ni 200, lakini waliweza kuapply vijana zaidi ya 700.
Mpaka sasa 700. Na bado wanaendelea ku apply au
No, tumesha
Tushafunga
mmeshafunga?
close.
application.
Mshafunga. Kwa hiyo mko kwenye hatua ya kufanya upembuzi.
So yes, ku select the cream, the best kwa ajili ya kuweza kuwa nao katika mkutano.
Vitu gani vinakuambia huyu ndio the best?
Kuangalia namna gani anavyojibu maswali. Kwa mfano unakuta swali unamuuliza kijana namna gani utafaidika na mkutano huu. Umeona? Kwa the way atakavyojibu, that's utajua kwamba huyu atakuwa ni best. Lakini mwingine unaweza kumuuliza swali then at the end of the day kwamba anavyojibu unaona kabisa kwamba hayupo serious na anachoki apply. Yes.
Na unashiriki kwenye swala la selection?
Exactly.
Aha.
Yeah.
Swali gani ambalo umeona ni gumu linawasumbua watu vijana kulifafanua?
Okay, mara nyingi unakuta labda mfano katika yale maswali yetu kwamba labda okay, baada ya mkutano huu utaisaidia vipi jamii yako?
Kwa unakuta mtu bado tu anakuwa na zile fikra negative. Kwa hiyo lakini tunaangalia mtu namna gani ambavyo anaweza kaisaidia jamii kupitia matokeo ya ule mkutano, hasa matokeo chanya kwenye jamii yake, kwa sababu tunafahamu kwamba jamii hasa vijana wengi wetu mitazamo yetu ipo kwenye kuajiriwa, sio kwenye kujiajiri. Mitazamo yetu tunafikiria namna gani tunaamka asubuhi tunaenda kazini tunarudi. Vijana tunakaa kwenye vijiwe kwa ajili ya kufikiria maandamano, kuipinga serikali, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yule kijana akishatoka pale, kama alivyojielezea kwamba ataenda kuisaidia jamii kwa ajili ya mambo yale negative kwa vijana wenzake na kuyafanya kuwa positive. Kwa hiyo tunaangalia mtu anavyojielezea kwa namna hiyo, basi unampa marks ya kuwa mshiriki.
Sababu tunaona kwamba hatutaki tu uje kwenye mkutano wetu alafu mwisho wa siku ukaweza kuondoka. Tunataka kwamba ukija kwenye mkutano wetu ujifunze
Ufaidike.
Yeah.
na urudishe kitu katika jamii yako, kwamba ijifunze pia zaidi.
Jamii.
Kama wewe ni balozi tayari wa maendeleo na maendeleo ya vijana. Kwa hiyo
Kwani nini mnachotarajia kijana aseme kwamba ataenda kufanya kwenye jamii?
Kitu ambacho tunatarajia ni kwamba kwa mfano labda masuala ya mazingira. Kijana yetu tunataka tuhakikishe kwamba anakuwa mstari wa mbele kwenye swala la kutunza mazingira kwa vijana wenzake. Ina maana yeye akishatoka pale anakuwa ni kama balozi kwenye jamii ambayo inamzunguka. Kwa anavyosema hivyo vitu lazima aende akavifanyie kazi. Kwa hiyo tunakuwa pale tunazungumza, tunakuwa na debate, watu wana challenge, wana challengeana huyu na huyu, mwisho tunafikia na one resolution ambapo kijana sana anakwenda kuwa balozi kwenye jamii yake. Yeah.
Na vijana wa Tanzania wamejitokeza kwa kiasi gani au hujitokeza kwa kiasi gani katika hizi application? Watu 200 ni kutoka nchi 40.
yes.
Unaweza kukuta Watanzania ni wewe na huyu jamaa hapo.
Watanzania kusema kweli wana mwamko mkubwa sana kwenye mambo haya ya maendeleo ya vijana. Ni zaidi ya asilimia 75 ya vijana walio apply ni Watanzania. Kwa hiyo wenyewe vijana wa Tanzania wana shauku hichi kitu na wana hamasa zaidi ya hichi kitu kuweza kuja kujifunza. Kwa hiyo asilimia kubwa mwamko wa Tanzania ni kubwa sana kuliko hata walioko nje ya nchi.
Mikutano kama hii wewe binafsi kwako unadhani inakusaidia nini?
Kusema kweli, tangu nimeanza kujiunga kwenye mikutano hii imenijenga kama kiongozi bora katika jamii yangu, kuongoza vijana wenzangu, lakini pia nimeweza kujifunza vitu ambavyo hata shuleni nisingeweza kujifunza.
Tupe mifano halisi. Kujiita kiongozi ni jambo moja. Je, unaongoza? Hebu tupe kitu halisi.
Kitu halisi. Baada ya kushiriki mkutano wangu wa kwanza nikapata nafasi ya kuwa kiongozi wa asasi ya vijana wa Umoja wa Taifa, Asasi Pendwa Tanzania ya Vijana. Kwa hiyo by that, kutokana na nilivyojifunza na challenge nilizokutana nazo na kuweza kuzisolve, ikawa ni moja ya kigezo kikubwa cha mimi kuwa kiongozi katika jamii yangu. Yes.
Umeleta badiliko gani kwenye nafasi yako?
Kwenye nafasi yangu imeleta mabadiliko makubwa sana kwa sababu ni mtu wa fedha, nimeweza kubadilisha system nyingi sana za fedha na kuweza kuadvance kutoka analogia kwenda more digital. Kwa hiyo imeleta chana mabadiliko kwenye asasi. Yes.
Na wewe mwenzangu?
Okay, kitu ambacho nimejifunza kwenye hii mikutano ni kwamba kumbe nimekuja kugundua kwamba mashirika ama mataifa au hata serikali ziko tayari kwa ajili ya kusapoti vijana, lakini vijana huwa tuna mitazamo negative. Mtu anakuta na wazo lake au ana mpango wake, lakini anashindwa kulifanyia kazi either kwa uoga au kwa hofu. Nakumbuka tulikwenda balozi moja kwa ajili ya kuwakaribisha, wakasema kwamba vijana wengi ambao huwaga wanakujaga kuomba support, either wanakuja shughuli kesho, wanakuja leo. Kwa swala la time management kwamba okay, nataka tuna issue yetu baada ya miezi kadhaa nifike kabla. Kumbe issue ya punctuality na issue ya time management ni muhimu sana kwa kijana kwa ajili ya kuweza kusapotiwa. Vijana wengi huwaga tunafika tukio limekaribia ndio tunataka support. Lakini pia haya mashirika na taasisi nyingi ziko na fedha nyingi kwa ajili ya kusapoti vijana, lakini vijana huwaga hawajitokezi. Kwa kupitia ule mkutano nikaja nikagundua kumbe vijana tuna iko tija ya kukaa na kuweza kuandika mipango yetu na kuisubmit kwenye taasisi. Taasisi ziko tayari kusapoti vijana wenye zile social innovative ideas.
Mmemsikiliza Dr. tuliokuwa naye hapa.
Tumemsikiliza, yeah.
Yes.
Dr. Gila alikuwa anazungumza issue inayofanana na hiyo.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Na sasa tunazungumza decent work, ajira na economic growth kwa vijana.
Yeah.
Lakini ni vijana ambao hawana uthubutu wala hawataki kujishughulisha, wanatafuta support bila kuonesha wako wana nini, si ndio?
Exactly. Yeah.
Ndio.
Yaani una nini mkononi ili uwe supported.
Ndio.
Umejifunza nini kwa maelezo ya daktari ambaye alikuwa anazungumzia kuhusiana na vijana na masuala ya mifugo?
Yeah.
Tunapozungumzia decent work, ukimwambia kijana na mifugo, sasa hii ajira inastaha kweli? Mimi nikaanza kushika ng'ombe.
Mimi siamini hapo, naona kwamba katika kila kazi ni namna gani utaweza kuiboresha.
Yeah.
Unaweza kuwa unauza miogo lakini ukiboresha zaidi kuongeza thamani utauza kwa bei nzuri na inaonekana kazi yenye staha. The same katika mifugo.
Mifugo unaweza kufuga kuku kienyeji, lakini ukaweza kuboresha zaidi kwa kufuga kuku kwa namna za kisasa na kuweza kujipatia mavuno mengi zaidi na kuonekana kazi yenye staha. Kwa sababu tunaona kwamba hizi ni migahawa mikubwa hapa Tanzania ni inachukua kuku hao hao, lakini hao kuku wanaofuga kuku utasema ni kazi ambayo haina staha. Ni kuku hao wanafugwa, lakini namna gani wanaweza kufugwa. Kwa hiyo ni kijana kuangalia fursa. Fursa ipo.
Tukienda kwenye hoteli ya kitalii tunakula kuku yule yule ambaye amefugwa na kijana,
Kuku yule yule ambaye kafugwa yule. Kwa hiyo ni namna gani kijana utaweza kuona fursa na kuweza kuiongeza thamani ili uweze kuitumia katika sehemu nzuri zaidi.
Na nikiongezea hapo kwenye mkutano wetu pia kutakuwa na section ya exhibitions ambapo vijana wale wenye business idea au social innovative idea tunawapa nafasi ya kuweza kuelezea zile changamoto, kuelezea zile mipango yao au ubunifu wao, kwa sababu na ubunifu ambao tunasema ile social innovative, ubunifu ambao utampa kipato lakini uta bring impact kwenye jamii, kwa sababu vijana wengi tunajua zile wengi vijana wengi waga wanachukulia changamoto kama tatizo, kumbe changamoto ni fursa.
ubunifu wao.
Kwa hiyo kupitia huu mkutano vijana wanakwenda pale kuonyesha zile ubunifu wao na kunakuwa na investors wengi wanakuwa wanashiriki pale. Kwa hiyo kama investor atakuwa interested na ubunifu wa kijana yoyote, anaweza kuwa selected. Kwa hiyo ni kijana tu kuamua na kujituma na kupresent jambo lako. Ukijiamini watu watakusupport.
Kwa ushahidi wa huo, mwaka jana tuliweza kupata wabunifu. Theme ya mwaka jana ilikuwa ni innovation. Tuliweza kupata wabunifu waweza kuja kuonyesha kitu gani wamejivumbua na ubunifu wao. Baada ya kutoka pale waliweza kuonekana na wadau mbalimbali kwenye mambo ya ubunifu na wakaweza kuchukuliwa na sasa hivi wakapata nafasi sehemu nyingine kubwa zaidi na waweza kujiendeleza na wameendeleza. Kwa hiyo namna gani tu tutaangalia fursa na kuweza kuitumia. Yes, ndio maana sisi kama YUNA tunaletea vijana fursa karibu na waweze kuzitumia kwa ajili ya maendeleo yao.
Kuna hisia kwenye jamii kwamba vijana hawaaminiki. Philemon, ni kweli?
Yaani kweli wapo vijana baadhi wachache ambao
Sio wachache, wengi.
of course ni wengi ambao wanatuharibia sisi.
Wanaoaminika ndio wachache.
Sisi kama vijana ni
Hebu ngoja Philemon
Yeah, ni kweli wako vijana ambao wanakuwa wanaaminika.
maanake anataka kuwatetea wasioaminika vile.
Okay, ni kweli wako vijana ambao wanaaminika lakini sio wa kweli, au vile ambapo watu jamii tunawatazama sivyo. Lakini ni kiri wapo. Nakiri wapo, lakini ni tubadilike vijana. Sisi vijana ndo taifa la leo. Tuache ile mitazamo ya taifa la kesho. Sisi ndo taifa la leo.
Unafikiri kwa lugha yako tu kwamba vijana tubadilike inatosha kumfanya aanze sasa kutengeneza mazingira ya kuaminika? By the way, ni nini unadhani kinawafanya vijana wasiaminike?
Sasa ni mtazamo hasi. Mtazamo hasi kwenye maisha yao, kuto kujiamini, kuto kujiongoza, kusubiri kuongozwa, ujanja ujanja, udalali yule tunasema yule udalali udalali. Kwa tuache hayo mambo. Tujitume, tufanye kazi na Mungu atatubariki.
Ali, ulikuwa unataka kusema jambo.
ni kwamba vijana kwa nini tunakuwa hatuaminiki katika jamii? Ni kwamba pale kijana unapopewa fursa, unapopewa kazi ufanye, huwa tudeliver kwa 100%. Tunasema kwamba ukipewa kazi watu wana expect kwamba utafanya kwa 100%, lakini kijana unakuja unafanya kwa 50%. By that hutaweza kuja kuaminika. Lakini kwa nini nasema vijana tunaweza kuaminika, tunaweza kufanya kitu kizuri zaidi? Sisi YUNA na kuandaa mkutano huu unaandaliwa na vijana tu. Hakuna mzee wala nani hapa anakuja kuandaa. Na tunaweza kuandaa mkutano huu wa vijana zaidi ya 200 kwa siku 5, vijana kutoka nchi mbalimbali na kuweza wote kuandaliwa na vijana. Kwa hiyo hiyo ni sababu moja sisi vijana kuaminika na kwamba tunaweza kufanya kitu, hata kupewa fursa katika sehemu mbalimbali za uongozi serikalini, sehemu za katika makampuni, katika sekta mbalimbali za serikali. Kwa hiyo hii ni sababu tosha sisi vijana kuaminika kwamba tunaweza na kuweza kupewa nafasi na kuaminika. Yes.
Moja kati ya vitu ambavyo vinawakatisha tamaa vijana ambao wanakuja na mawazo bunifu ambayo yanaweza kuwa na matokeo kwenye jamii, lakini anapojaribu sasa kutafuta upenyo, kulipenyeza wazo lake ili lipate jukwaa kwa ajili ya utekelezaji, anakutana na vikwazo kimoja baada ya kingine, si ndio?
Yeah.
Ndio.
Rahisi sana kijana huyu kukata tamaa. Tutamlaumu
Hatuwezi kumlaumu, lakini pia isiyo mwisho wa kukata tamaa. Tunasema kwamba hapana, sikate tamaa.
aendelee kukata tamaa?
Uvumilivu.
Uvumilivu na kuweza kupambana zaidi ni ili aweze kutoboa, kwa sababu naamini kwamba ukiweza kukata tamaa, lengo lako maybe lingekuwa ni sababu kubwa sana kuja kusaidia. Mfano leo hii mtu alogundua dawa mfano ya surua au dawa ya nini, mfano angekata tamaa, ugonjwa bado ungeupo unaendelea kusumbua watu, lakini hakukata tamaa. Kwa hiyo kuna majukwaa mbalimbali kama sisi YUNA tuna nafasi hiyo kwa vijana, kwa hiyo waweze kuja kuwasilisha na kuweza kuwasaidia, lakini kukata tamaa, mimi siamini kama kijana anatakiwa uje kukata tamaa.
Philemon, Unakubaliana na hiyo hoja niliyoleta kwamba kuna vikwazo?
Yeah. Yeah, ni kweli. Ni kweli siku unakuta mtu anakuwa na wazo lake bunifu, lakini miundombinu au mazingira yanakuwa yanamkatisha tamaa, lakini hiyo inasababishwa na expectation. Unajua sometimes unakuta mtu anategemea labda ile ubunifu wangu baada ya muda fulani, muda mfupi nitafanikiwa, lakini kumbe maisha yako hivyo. Maisha yanahitaji uvumilivu. Unaposhindwa mara ya kwanza, unapambana na mara ya pili. Wanasema yule aliyegundua taa alijaribu mara 1000 mpaka mara 1000 ndo akaja akafanikiwa. Kwa hiyo imagine hizo mara 1000 alikaa kwa muda gani huko nyuma. Lakini hakukata tamaa. Angekata tamaa leo tusingekuwa na taa. Lakini alivyofanya mara ya kwanza, mara ya pili, hakukata tamaa, ndivyo akafanikiwa. Kwa hata sisi vijana ni kweli changamoto zipo, miundombinu, masuala ya finance, na hicho ni kikubwa ambacho kinatukatisha sana tamaa. Lakini tusikate tamaa. Sisi wenyewe tunavyoandaa mkutano ni vijana wadogo, wengine hapa wanasoma vyuo, wana miss vipindi, lakini nasema no, we have to do this. Tunapambana usiku na mchana kuhakikisha huu mkutano unafanikiwa na unakuwa viwango. Yeah.
Lakini mmekubaliana na mimi kwamba kweli
Ni kweli.
Changamoto ni nyingi sana.
vikwazo vipo.
Sasa wale ambao wanataka kuanzisha, kwa mfano mtu ana biashara yake anaanza, huo ni wakati mgumu sana wa biashara kwa sababu hana mtaji, hana soko, hana nini. Kwa hiyo hivi vitu vyote akivikosa inakuwa ni changamoto kubwa sana, na kijana mwisho wa siku akaamua bora nikate.
Na wala hata hatuendi kwenye mtaji. Mtaji ni wazo lenyewe ambalo ni halisi na yuko tayari kulifanyia uwasilishi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Yeah.
Sasa anahangaika kutafuta jukwaa la kuonesha ule ubunifu wake, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Katika mamlaka ambazo anaamini wakiona
Wataanza
wataonesha maslahi ili yeye sasa apate fursa ya kulitekeleza.
Ndio. Ndio.
Sasa vikwazo ni kuyakosa hayo majukwaa, nafasi.
Ndio.
Nini wito wenu kama vijana mnaofanya mkutano kama huu ili tuone matokeo katika jamii?
Naamini katika kuchukua changamoto unaweza kuifanya kama fursa. Kwamba changamoto ni kwamba hakuna majukwaa kwa ajili ya vijana kuonyesha walivyo navyo. Kwa hiyo sisi kama vijana pia ni fursa kwetu kuanzisha haya majukwaa mbalimbali ambapo vijana watakuja kuwasilisha kitu ambacho wanacho na kuweza kuwasaidia na kuweza kutoboa katika malengo yao ambayo wanataka. Kwa hiyo ni fursa kwa vijana mbalimbali. Sisi YUNA tumeanzisha hicho kitu katika hapa. Vijana, kama una biashara yako, una startup kampuni yako, una bidhaa yako yoyote, it's a chance ya kuja, unakaribishwa na kuweza kupata nafasi ya kuja kuweza kuionyesha. Kwa hiyo ni fursa pia kwa vijana wengine pia kuanzisha majukwaa kama haya na kuweza kuwasaidia vijana wengine kuweza kupaza sauti zao katika.
Philemon, unataka kuongezea?
Yeah, vijana wasikate tamaa. Nakumbuka muda mfupi uliopita tulikuwa tumeenda Dodoma, kulikuwa na Innovation Weeks ambayo Ndalichako alikuwa na mheshimiwa waziri wa elimu alikuwa anaangalia pale ubunifu wa vijana wa Tanzania. Ukiangalia ni kiukweli kabisa vijana walikuwa na ubunifu wengi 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 wengi, zaidi ya 60 ambao hao waliapply wakachaguliwa. Lakini ukiangalia kila kijana anakuwa na ubunifu ambao tofauti tofauti, lakini unavutia. Lakini serikali haiwezi kusupport wote. Lazima itaangalia wachache wa mwanzoni ambao ndio the best, watawapa fursa. Lakini at least kijana unapokuwa unajitokeza na kuonyesha ubunifu wako, hata kama hujashindwa kwa mara ya kwanza, watu watakuona. Kama una kitu kizuri tu watu watakuona na watakusupport. Kwa hiyo vijana tusikate tamaa. Sisi YUNA tupo kwa ajili ya kusupport vijana wenye hizo innovative ideas, wenye fursa na mitazamo chanya kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo vijana wasikate tamaa, tusonge mbele, tuisaidie nchi yetu, tusapoti kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ili nchi yetu iwe mbele kwenye masuala yote ya afya, ya mazingira, ya kazi na masuala pia ya sheria au amani. Yeah.
Mkutano unafanyika Morogoro tarehe 29 mwezi wa 4 hadi tarehe 3 mwezi wa
Yes.
Mwezi wa 5.
5. Maandalizi yakoje?
Maandalizi, tupo katika hatua za mwisho za kuandaa mkutano wetu huu. Tunasema kwamba mkutano kama huu inabidi uandae, tunasema at least miezi 6 kabla. Kwa hiyo sasa hivi tupo katika hatua za mwisho kabisa za kupata wale washiriki na ili waweze kushiriki, lakini vitu vingi sana tushaweza kukamilisha, bado tu kuimplement mkutano wetu. Yes.
Nini matarajio yako kwenye mkutano, Philemon?
Matarajio kwanza, kwa sababu kwenye mkutano wetu tunakuwa na mambo kadha wa kadha. Kwanza nchi yetu tutaitangaza kwa sababu tunakuwa na international delegates, na katika zile activity ambazo tutazifanya pia tutakuwa na siku ya retreat. Wale international na hata waloko tutapata nafasi ya kwenda kuzunguka kwenye yale maeneo ya vivutio vyetu vya mkoa wa Morogoro. Bado tuko tunafanya mawasiliano na Mikumi na Uluguru Mountains, na namna gani ambavyo tutaweza kuitangaza nchi yetu, kwa sababu kutakuwa na media platform kubwa ambazo zitakuwa zina support kama Azam, na nyingine za kimataifa nyingi. Kwa hiyo tutaisaidia nchi yetu kuitangaza sasa kwenye masuala ya utalii, lakini pia tutabadilisha mtazamo ya vijana and kadha wa kadha. Yeah.
Kingine ambacho unataka kutuambia kuhusu mkutano wenyewe? Maana ndio mzee wa logistics, sio?
Exactly. Ni kwamba kwa wale ambao tumesha apply na wale ambao tuko kwenye hatua za mwisho kabisa kuhakikisha kwamba mkutano unakuwa active, mambo yote ya logistics yako salama kabisa, yako vizuri, masuala ya usafiri, masuala ya facilities zote ya malazi, chakula na kila kitu, kwa sababu tutakaa wiki nzima. Kwa hiyo mkutano utakuwa mzuri, watu tufuatilie, tujifunze. Pia tunawakaribisha makampuni au taasisi ambao wanataka kushiriki kwenye huu mkutano, tunawakaribisha, nafasi ziko wazi, tunawakaribisha sana.
Ni rahisi kampuni tu kuibuka na kutaka kushiriki.
Hapana, tulikopo tunapitia tunaingia partnership nao. Kwa hiyo kama kuna kampuni ama wadau mbalimbali wanataka kuingia partner sisi kwenye mambo ya vijana wanakaribishwa. Lakini tumeshaweza kuingia partnership na wadau wetu mbalimbali na tunawashukuru sana. Tumeweza kuingia partnership na ubalozi wa Marekani, tumeweza kuingia na Umoja wa Mataifa yenyewe, UNFPA, UNIC. Kwa hiyo tunashukuru sana, na kama kuna wengine ambao wanataka kuingia partnership na sisi wanakaribishwa zaidi kuweza kuingia partnership na sisi ili
Na ni aina gani ya partnership au udau mnaozungumzia?
it's a two way traffic kwamba wote, both of us, kwamba kampuni au agency inafaidika lakini sisi pia tunafaidika. Kwa hiyo kwa mawasiliano zaidi wanaweza kukutana na sisi ili kuangalia namna gani tunaweza kuingia partnership nao.
Fedha za mkutano huu, nani ni mfadhili mkuu?
Mfadhili mkuu ni hizi agency ambazo tumeweza kuingia partnership nao na nyingine zimeweza kutu sponsor. Yes.
Okay. Na wewe ndio mzee wa fedha, hakuna kilichoharibika.
Hakuna kitu cha.
Niwashukuru sana kwa kushiriki nasi na kuwatakia maandalizi mazuri ya mwisho mwisho ya mkutano huu kivuli wa Umoja wa Mataifa kwa vijana.
Asante sana. Asante sana. Okay.
Taasisi ya UNA ni taasisi ya Umoja wa Mataifa ya vijana ambayo inaandaa mkutano huo wa 22 utakuwa
Suspendwa.
Yes.
mkutano wa 22 ambao ni mkutano kivuli wa Umoja wa Mataifa ukiziangazia ajenda za maendeleo endelevu na kuwasaidia vijana kuwajibika kwa faida ya taifa. Niwashukuruni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Hapa studio tumekuwa naye Philemon Mweleka, asante sana, mtaalamu wa masuala ya logistics na mratibu mkuu wa masuala haya ya mkutano huu.
Asante sana pia.
Asante sana Ali Mwanzola, mkuu wa kitengo cha fedha kutoka UNA.
Asante sana. Exactly.
Asanteni sana kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo.
Asante sana.
Morning Trumpet inafika mwisho. Utapata burudani sehemu ya mwisho Morning Trumpet kwa maana ya live entertainment. Mimi ni Faraja Sendegene kuaga kwa sasa na kukutakia utazamaji mzuri wa vipindi vingine.